Ni mmiliki, sehemu ya wamiliki kwenye kampuni ya Mbeya Cement kwa asilimia 25, lakini tuna asilimia 10 za NSSF. Kwa ujumla umiliki wa umma ni asilimia 35, asilimia 65 ni za Amsons Group. Zamani viwanda hivi vya simenti vilikuwa vikimilikiwa kwa asilimia 100 vyote, sehemu kubwa ilikuwa ni mali ya serikali. Wakati wa ubinafsishaji tulibinafsisha Tanga Cement tukapeleka yote private sector. Tulibinafsisha Twiga Cement kwa asilimia yote 100, lakini kule Mbeya Cement tulibakiza. Sasa leo nilikuwa nawachekesha wenzangu nauliza hivi, sijui kwa nini tulibakiza, lakini nafikiri ilikuwa ni jambo zuri tulibakiza. Sasa katika kubakiza kwetu hapa katikati pia kumekuwa na makampuni mengi sana tu ya simenti yaliyoingia ndani ya nchi yetu, ukiacha haya makampuni matatu yaliyokuwa yametangulia mwanzo ambayo nimesema ni Mbeya Cement, Twiga Cement na Tanga Cement. Lakini utaona kuna makampuni makubwa ya kina Dangote, makampuni makubwa ya kina Shiwan iko Tanga pale iliyokuwa Rino zamani. Una kampuni za size ya kati za kina Kilimanjaro, Camel, Nyati. Kwa hiyo makampuni yamekuwa ni mengi. Na katika makampuni hayo ukiangalia pia kumekuwa na uzalishaji mkubwa sana ulioongezeka. Umeongezeka kwa sababu matumizi ya simenti ni mengi na yatazidi kuwa mengi. Matumizi ya simenti tunayaona kwenye infrastructure, tunayaona kwenye ujenzi wa nyumba, lakini kwa sababu pia population ya Watanzania inakuwa kwa kasi. Tunazungumza Watanzania ambao sasa hivi ni zaidi ya milioni 60, lakini ni population ambayo tunafikiri watu ukiangalia statistics za World Bank na UN population statistics, Tanzania itakuwa katika nchi 10 zenye watu wengi itapofika 2100. Nchi 10 zenye watu wengi duniani. Kwa sasa hivi tuko katika nchi 10 zenye watu wengi Afrika. Nafikiri tuko namba 5 mpaka namba 6 hapo. Population yetu kwa hiyo inazidi kuongezeka. Kwa kama inazidi kuongezeka, mahitaji ya nyumba, mahitaji ya miundombinu nayo yanazidi kuongezeka. Tumekuwa tukiuona uwekezaji wa serikali unaokuwa kila siku. Iwe ni ujenzi wa barabara, yes kuna lami, lakini siku hizi barabara za simenti zipo. Tunaona mwendo kasi kwa kiwango kikubwa inatumia barabara yake ni simenti. Tunaona madaraja ni simenti. Madaraja makubwa yote Busisi wapi ni simenti nalika pale. Julius Nyerere Hydropower kule ilikuwa ni simenti nalika. SGR, yes, reli inakaa juu, lakini reli inakaa juu ya block za simenti. Dodoma maofisi yanajengwa ni simenti. Kwa hiyo mahitaji ya simenti ni makubwa sana. Leo hii kiwanda hiki soko lake kwa sababu hakijawekezwa kwa muda mrefu, uwekezaji mkubwa sana, soko letu limeshuka. Leo tuna asilimia 6 au 7 ya soko zima. Kwa hiyo tumekaa kama wanahisa tukasema tunataka tufanye nini. Lakini pili, na serikali nao tunajiuliza kwamba tunakuwa na stake gani kwenye simenti. Kwa sababu leo huwezi kwenda tena ukamwambia Tanga Cement niende ninunue kwenye stock market, unaweza, lakini tunafikiri si vema sana. Ukasema Twiga Cement ukanunue kwenye hisa, si tunaona si vema sana. Ukasema unaenda kuanzisha kampuni mpya, tunafikiri si vema sana. Kwa hiyo tukasema pale ambapo tayari tuna uwekezaji ndipo hapo hapo ambapo twende tufanye expansion. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi na kuwa na makubaliano, memorandum of understanding, ya kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya simenti, ya uzalishaji wa simenti kwa kufata muundo tulionao Mbeya. Kwamba tutaenda kukipanua kufanya uwekezaji katika kiwanda chetu cha Mbeya, Mbeya Cement, ambacho leo kina mtambo unaozalisha almost tani 1,000 kwa siku za klinka.
Na tunaenda kuwekeza pale mtambo mkubwa utakaoenda kuzalisha tani 5,000 za klinka. Tunafikiri kwa kufanya hivyo tutalikamata vizuri soko la Tanzania Kusini ambalo ni soko limekuwa letu la muda mrefu, asilimia 70-75 ni Mbeya Cement wanao supply kule, lakini pia inakuwa mwanzo wa kwenda kusupply kwenye soko la nchi jirani Zambia, ambako tunakutana nao kaskazini magharibi kwao ni kaskazini mashariki, lakini pia Malawi tunakutana nao kaskazini. Lakini kwa uwekezaji unaofanywa na serikali wa meli za kwenda DRC, manake pia tunakuwa na urahisi wa kufanya uwekezaji wa kwenda mpaka DRC, aidha kwa kutumia meli au kwa kutumia reli yetu ya Tazara ambayo inaenda kufufuliwa na kuimarishwa. Kwa hilo ni la kwanza, kwamba kiwanda cha Mbeya tumeshafanya sasa maamuzi ya kimsingi. Kazi zingine ni kazi za kimanagement, kazi za kumaliza business plan na vitu kama hivyo, lakini kiwanda cha Mbeya tunaenda kukiwekeza mpaka kifikie tani 5,000 kwa siku za klinka. Manake tunakifanya kikue mara tano zaidi. Pamoja na uwekezaji wa Mbeya, kwa kushirikiana hivyo hivyo na Amsons Group, tutaenda pia kufanya uwekezaji kwenye kiwanda kingine kipya mkoani Tanga ambacho nacho kitakuwa na uzalishaji wa klinka ya tani 5,000. Kwa hiyo maamuzi ambayo kama wanahisa tunayafanya ni ya kwenda kuongeza kufanya expansion na kujenga kiwanda kipya, lakini ni kwamba tutakuza uzalishaji wetu kutoka tani 1,000 za klinka tulizonazo leo kwenda kuwa tani 10,000 za klinka ambayo itakuwa ndio production kwa siku moja, na hii itakuwa katika mkoa wa Tanga na katika mkoa wa Mbeya ambao tutafanya expansion inaitwa ni Mbeya 2 plant. Kwa hiyo hii ni habari ambayo nilitaka ni wa take through. Tunafikiri ni jambo zuri, linaenda kuzalisha idadi ya ajira za kutosha, linaenda kusaidia uchagizaji na uchangiaji wa kodi ya nchi kwa kiwango cha kutosha, lakini pili ni sehemu pia ya mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa anataka ayaone katika ofisi ya msajili wa hazina katika uwekezaji ndani ya nchi kutoka katika sekta ya umma. Lakini hapo hapo ni sehemu ya mwitikio na mazingira sahihi, matunda ya mazingira sahihi ambayo serikali ya awamu ya sita imekuwa ikiyajenga katika kutengeneza mazingira mazuri ya kibiashara na uwekezaji, hususan uwekezaji wa mtaji mkubwa. Lakini maana yake ni kwamba kwa sababu pia uchumi umekuwa ukikua na uchumi wa kila mmoja, kwa sababu walaji wa simenti kama tulivyosema ni wajenzi wakubwa, ni serikali, lakini ni mmoja mmoja wetu anapoenda kujenga nyumba zake na kufanya uwekezaji, na hao wote tukiupima na tukiuangalia, tumesoma research zote, tunaangalia watu wanaopiga hodi, watu ambao tunakosa kuwahudumia katika simenti zetu, tunafikiri kwamba ni nafasi sasa sahihi ya kiwanda hiki ya uwekezaji huu kwenda kuwa mkubwa zaidi mpaka kufikia tani 10,000. Kwa hiyo ujenzi huu tuko kwenye hatua sasa za kukamilisha mambo ya kipesa, na tunafikiri ndani ya miaka miwili tutakuwa tayari tuko katika hatua nzuri, au miwili mitatu kutegemeana na complex, kwa sababu tutakwenda nazo zote mbili. Nitaomba mkurugenzi wa fedha, sijui yupo au mwenyekiti, nitawaruhusu nao wazungumze kwa kina baadhi ya numbers ambazo tumeziproject, kwa sababu tayari tunazo high level projection ya number, lakini nataka tu tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaiongoza serikali yake na kwa namna ambavyo kumekuwa na sera zilizo sahihi na ni sera ambazo sasa zinatuwezesha kuona expansion zikiwa zinaenda hivi, na kama sisi tunafanya expansion na wengine basi tutaona wakiendelea kufanya uwekezaji na uchumi wetu kukua. Lakini kikubwa sana ni kwamba hata serikali yenyewe nayo ina take advantage ya kufanya investment, more investment na kufanya investment expansion kama sehemu ya reforms. Tusisahau hii ni kampuni ambayo tulikuwa tumeendesha kwa miaka 15, tulikuwa hatujapata dividend. Baada ya marekebisho yaliyofanyika mwaka jana Tumetengeneza faida nzuri kwa mara ya kwanza na serikali na wanahisa wote wakapata dividend zao. Kwa tunafikiri pia sio jambo lilikuwa la muda mfupi, itaendelea kuwa kwa muda mrefu. Tutaendelea kuona dividend, lakini tutaendelea kuona expansion na baadaye more business growth. Director of Finance, nikupe nafasi yako uzungumze some in detailed numbers.
Asante Msajili wa Hazina. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa tunapenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, na ndio maana leo kama alivyosema msajili wa hazina tuna uwekezaji mkubwa ambao unakuja, na la furaha zaidi ni mmoja wa uwekezaji mkubwa zaidi wa mwekezaji wa ndani ya nchi kuwekeza. Tunategemea kuwa na expansion, kupanua kiwanda cha Mbeya ambayo ni tutaita Mbeya 2 kwa kuongeza uzalishaji wa klinka kwa zaidi ya tani 5,000 kwa siku kutoka tani 1,000, na ambao utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 130. Lakini uwekezaji mwingine utakuwa kwenye kiwanda cha Tanga ambao ni kiwanda kipya kabisa ambacho kiko full integrated. Nikisema hivyo namaanisha kuanzia mwanzo wa uzalishaji wa cement, kuanzia kwenye uchimbaji mpaka kwenye dispatch, kwenye packing plant, ambao tuna estimate utaenda kwenye dola za Kimarekani milioni 190. Kwa ujumla tuna estimate kwenye dola milioni 320. Ni uwekezaji mkubwa sana kwa kampuni za ndani. Kwa uwekezaji huu unategemewa kuzalisha ajira zaidi ya 12,000 za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja ambazo zitasaidia kusaidia Watanzania wengi. Pia ukiangalia hapo kodi za serikali zitaendelea kukusanywa za kutosha. Na mauzo tunategemea baada ya hizi investment kuongeza uzalishaji wa cement ndani ya mwaka mmoja kufika zaidi ya tani milioni 4.2 kutokana na investment hizi ambazo zimefanyika. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru serikali na mwekezaji yupo tayari, wanahisa wote wako tayari. Tunasema kazi iendelee. Nashukuru sana.
Juu ya gharama ya vifaa vya ujenzi. Mtakumbuka kuna kipindi vifaa vya ujenzi vilifika, tuanzie tu cement, nizungumzie cement kwa urahisi tu. Cement ilifika mpaka shilingi 17,000 miaka ya 2013 14. And then alipoingia Dangote na uzalishaji wake mkubwa, simenti ilishuka hadi 11,000. Kwa hiyo ni kwamba kunapokuwa na wazalishaji wengi, simenti itashuka bei, lakini matumizi pia yanapokuwa yanaongezeka, maana yake demand inakuwa iko juu, simenti itapanda bei. Hivyo hivyo kwa vifaa vya ujenzi. Pale vifaa vya ndani, maana vya nje tofauti, vya nje soko likiwa dogo huna sababu ya kuagiza, hawaagizi. Kwa hiyo kunapokuwa na mahitaji makubwa, kuna kipindi kunakuwa na piki kubwa ya ujenzi, especially kunapokuwa na major infrastructure, na vifaa vya ujenzi huwa vinakwenda juu kama uzalishaji wake sio mwingi sana. Uzalishaji unapoongezeka bei inashuka chini. Kwa hiyo ni nguvu ya soko, wanasema demand and supply forces. Kwa vitu ambavyo viko imported navyo si vifaa vya ujenzi, navyo vina factor kadhaa. Factor yake ingine wakati mwingine pia ni kutegemeana na uhimilivu wa shilingi yako, wa pesa yetu ya ndani. Kama shilingi inashuka, maanake kiwango kile kile ambacho mwanzo ulikuwa unakiagiza kwa bei rahisi, thamani ya shilingi ikishuka, maanake itakuwa ni gharama juu kidogo. Kwa hiyo hii ni purely supply and forces, lakini unahitaji sana sana uwekezaji uwe mwingi, kwa sababu tunajua demand inakuwa kila siku, population inaongezeka kama nilivyosema, watu wenye miaka 15 wanakuwa watu wazima, wanataka wajenge nyumba zao. Kwa hiyo kama kutakuwa hakuna uwekezaji unaoongezeka na kukawa na wawekezaji wachache, manake gharama zitaendelea kwenda juu. Kwa Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kuja kukiacha. Kama afya yako usipoichunga unaugua, ukiichunga huugui. Basi ndio tunapokwenda. Kwenye ishu ya ushindani. Sasa ushindani unapokuwa na wewe ni mkubwa, ni supplier mkubwa, siku zote duniani ya mashindano tu. Na wanasema wakati mwingine survival for the fittest. Sasa ili uwe the fit to survive, lazima kwenye uwekezaji uwe mkubwa. Ukiishia kuzalisha tani 1000 kwa siku, wenzio tu hata siku wakiamua wakashusha bei tu, wewe umeshapotea, si ndio? Kwa hiyo ushindani ni sehemu ya biashara, na unataka nchi inayoruhusu ushindani, na ukiona mahali pana ushindani wa biashara ujue sera za nchi zimekaa vizuri, maana yake wawekezaji wamekuwa ni wengi na wanakwenda wanacompete, wanashindana. Sasa na sisi kwa Mbeya Cement ndo wazee tulioshika lile soko la kule kusini, kanda ya nyanda za juu, tuna 73%. Wajibu mkubwa wa Mbeya Cement ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzalisha, tunakuza uzalishaji. Unapoongeza capacity ya uzalishaji, hiyo tunaita kwa mfano clinker, manake cost per unit yako, yani gharama ya unit yako ya uzalishaji na inapungua, kwa sababu MD ni yule yule mmoja, sasa unazalisha mara tano. Mkurugenzi wa fedha ni yule yule mmoja, unazalisha mara tano. Maana yake operating cost zako, admin expenses zako zinakuja chini ukilinganisha na ukiwa na uzalishaji mdogo. Nafikiri hayo mawili yanatosheleza nikiajibia. Nafikiri nimekava mengi. Kama mengine nitawachia wengine wanaofuatia.
Asante msajili wa hazina. I think kwa upande wangu ninaweza kujibu swali la gawio na mauzo. Kwa hizi investment tunategemea gawio litaweza kuongezeka zaidi ya mara 10 kwa iliyotokea mwaka jana. Kwa hiyo tuna short term plans na long term plan. Kwa hiyo investment zote zikikamilika, hiyo zaidi ya mara 10 ndio tunategemea itakuwa gawio letu. Kuhusu mauzo, tunategemea kuongezeka lakini kwa mwaka huu, lakini kwa sababu kampuni zetu haziko publicly traded, tunaomba tuzifanye hizo namba ziwe confidential kwa sasa. Swali la pili ilikuwa kuhusu, dada alikuwa anataka kuelewa kuhusu cement na clinker. Kwa hiyo huu wa uwekezaji unategemea kuongeza cement zaidi ya milioni 3 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiconvert clinker, I mean, ukiconvert ile clinker kwenda cement kwa factor ya 70, 70%, ndio unafika milioni 4 around na laki 4 kwa mwaka. Hilo nafikiri nimelijibu. Kuhusu swali lingine ilikuwa linasema tunakuja na kitu gani? Nafikiri msajili ameshajibu vizuri, inajitosheleza. Asante.